Bwana Yesu apewe sifa sana, ndugu msikilizaji ambaye unafuatia YouTube ya Ulimwenguni TV. Kwa majina naitwa Mchungaji Pauldolingi Wilson, niko nchi ya Tanzania, manispaa ya Kahama. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana, usisahau kusubscribe na kucomment na kutoa maoni hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki, lakini pia nakushare kwa wengine ili ujumbe huu afikie watu wote. Ninapenda nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto, unaweza kawa ni mchungaji au hata kawa ni mfanyabiashara au kawa ni mwimbaji. Napenda nikutie moyo kwa hiyo huduma ambayo Mungu ameweza kukupatia. Nitaenda kusoma kitabu cha Hagai ile sura ya 2 mstari ule wa 3. Biblia inasema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaiona sasa, je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Mstari wa 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Tunaona huu nabii Hagai akasema, je, mnaionaje hii nyumba ya Bwana kwa wakati huu? Je, si kama kitu cha kushangaza, kitu cha kudharaulika? Tukirukia ule mstari wa 9, Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni utukufu mkuu kuliko ule wa kwanza. Inawezekana ukawa ni mchungaji, umeanza huduma, umeanzia chini ya mti, watu wanapita wanakucheka, wanakubeza. Neno la Mungu linasema utukufu wa mwisho walio hekalu la Mungu utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Ni kweli huduma nyingi zimeanza kwa hali ya udhaifu, lakini mpaka sasa zimekuwa huduma kubwa. Inawezekana ukawa ni mwimbaji, unaimba, watu wanakucheka, watu wanakubeza, wanakuambia kuimba ni wewe, lakini nataka nikwambie Mungu atakuinua katika hiyo huduma ya uimbaji. Utukufu wako wa mwisho utakuwa mkuu. Cha kuambia usikate tamaa wala usivunjike moyo, inabidi uendelee kuipalilia hiyo huduma ambayo Mungu amekupa. Inawezekana ukawa ni mfanyabiashara, wengi wafanyabiashara ile mara kwanza unapoanza mara nyingi huwa unakuwa unapata hasara au upati faida, lakini endelea, mwisho wa biashara hiyo itakuwa ni kubwa, itapanuka. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Waliokuwa wanakubeza, waliokuwa wanakucheka watashangaa biashara yako inazidi kuongezeka. Kinachotakiwa, haitaki kukata tamaa, haitaki kuvunjika moyo. Napenda niwabariki watu wote ambao mnanifuatilia. Huo ulikuwa ni ujumbe mfupi tu ambao unasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni, acha niwaombee baraka. Wewe ambaye ni mgonjwa, unaweza kushika mara unapoumwa kwa imani, unaweza kushika simu na Mungu atakuponya. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu aliye hai. Mungu, namwombea kila ndugu msikilizaji, wengine ni wachungaji, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wagonjwa. Namwombea huyo mtu ambaye ameshika kwenye simu au ameshika mara anapoumwa, na amuru roho za magonjwa, roho za udhaifu zimwachie kuanzia sasa, apokee uponyaji na uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, anasema asante kwa kumemponya na kumfungua. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Wewe ambaye unanifuatilia, Mungu wa mbinguni akubariki.